Watu wanajiuliza ni nini kinaendelea kwa Vanny Boy, anaitwa Rayvanny. Yes, nini kinaendelea kwa CEO wa Next Level Music? Kwa sababu kila ambacho amekiandika bado kinawapa watu maswali mengi sana. Leo ndo jibu lake tunataka kulipata. Lakini kila ambacho alikiandika bado kinafanya watu wengi wawaze, je, anataka kuacha muziki? Anataka kuachana na mahusiano yake? Ni wimbo mpya? We don't know yet. Lakini kila ambacho amekiandika Rayvanny bado kinatupa maswali, ni nini hasa ambacho anataka kukilenga hapa? Ni nini ambacho anajaribu kutuambia wabongo? I don't know. I don't know either. Lakini tutajua hapa hapa. So yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawa ameweka post akaandika haya maneno, lakini pia akaona kwenye post pale ya kawaida haitoshi, akaamua kwenda juu kwenye hii inaitwa Insta story, pia akaandika pale, ameweka maneno tena meupe kwenye background nyeusi ili asomeke vizuri. Kaandika hivi: "Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Siamini kama huu ni mwisho, ila naziona dakika za mwisho. Tulianza pamoja, tulifurahi, tulishinda sana, ila acha tumalize dakika za mwisho pamoja kesho." I don't know ni nini ambacho kinaendelea, lakini hiki ndo kitu ambacho amekiandika mume wa Faima. Actually baba mtoto wa Faima, Baba Jaden. Sasa wewe unaweza ukawa una kitu kinapita pita kichwani kwako kwamba labda ni hiki, labda ni hiki. Natamani uniambie hapo kwenye comment, lakini mimi nashindwa hata kuwaza. Wengine wanasema mahusiano, wengine wimbo, wengine muziki unaachwa, wengine I don't know either. So chochote ulichonacho kinapita kichwani mwako, share. Sharing is caring, remember? So make sure una share hicho kinachopita kichwani mwako kwa sababu we don't know. We don't know. Together we don't know. So drop your comment there ili uniambie unachopita, I mean unachokiwaza kichwani mwako, na mimi ninachokiwaza ni chenyewe. Lakini nafikiri muda sahihi ni kumsubiri yeye anataka kutuambia nini litakuwa ngoma mpya hii. I guess. I don't know. Drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.